Kwenye nini?
Taif pale katika kambi ya jeshi
Allah thumma al-Malik, amesema thumma, sawa sawa.
Ni kwamba katika upande wa sheria kuna vitu wanaita, kuna hurufu, kuna wau, kuna fa, kuna thumma. Hizi katika sheria wanaita ni hurufu la atuf, yani ni viunganishio. Lakini katika matumizi ya hizi herufi katika upande wa sheria kila moja yajitegemea. Ukisema kwamba zama tulizo nazo umeulizwa swali ukasema Allahu wa rasuluhu a'lam, hili ni kosa. Tuelewana? Zama za uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisema Allahu wa rasuluhu, yeye yupo hai, jaiz yafaa. Baada ya kufa kwake ukiulizwa swali hulijui, sema Allahu a'lam. Usisemi Allahu wa, kutumia neno wau haifai. Katika mambo ya kawaida, umekuwa na matatizo, ukaenda kwa ndugu yako akakusaidia, wasema kwamba wallahi nilikuwa na tatizo fulani, bila laula Allahu wa fulani, bila Allah ukatumia neno wa fulani, hii ni shirki. Lakini ukitumia laula Allah thumma fulani, hii jaiz, haina neno. Kwa maana katika hilo bango imeandikwa labda lillahi Allahu thumma al-Malik, katika matumizi ya lugha ya Kiarabu na katika upande wa sheria yafaa, hakuna matatizo ndani yake. Allahu a'lam.
Nataka kuuliza swali, ningependa kuuliza tu ni kuhusu yatima. Tuliwahi kumuuliza Sheikh jana kwenye gari, labda iwafaidishe pia wengine. Yatima kuhusu binadamu na mnyama, na yatima lini mtu anafika mwisho kuitwa yatima. Kwa hivyo ningependa Sheikh atufafanulie.
Neno yatima, ndugu zangu, lina maana nyingi. Kuna yatima upande wa binadamu, kuna yatima upande wa wanyama. Mnyama anapofiliwa na mama, huyo aitwa yatima. Binadamu, mtoto mdogo anapofiliwa na baba, mama akabaki, hata kama mama ni tajiri, kisheria mtoto huyo aitwa yatima. Huyu mtoto mdogo akishabale na akawa na akili, ile sifa ya uyatima kwake inaondoka, anakuwa katika hali ya kawaida. Kwa maana kuna wale baadhi ya Waislamu wanawalea watoto yatima wangali wadogo, wamejenga sehemu, wanaishi pale, wanawahudumia. Hawa wanawasaidia mayatima. Hawa wanaosaidiwa wakishabale wao, ile sifa ya uyatima inaondoka. Ikiwa hawana uwezo wa kujimiliki wenyewe, bado wamilikiwa japo kwa kubale, wamekwisha baleghe, hawa wenye kuwasaidia kisheria yahesabika wanawasaidia yatima. Lakini akishakuwa sehemu yake anajimiliki mwenyewe, anatasarufu mwenyewe, wewe Hesabiki kwamba umemsaidia tena yatima. Nimeeleweka hapo Islam?
Tafadhali, swali. Swali jamaa.
Hawa Mashia tunavyoona wana hukumu gani tunavyoona kwenye hizi clip wanavyotukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ni kwamba ndugu zangu, japokuwa muda hautoshi na habari za mashia ni ndefu. Shia tulionao ambao makao makuu Irani, Shia al-Ithna Asharia, Ar-Rawafidha, katika upande wa sheria si Waislamu, japo utawasikia wanasema la ilaha illa Allah, utawaona wanagawa masahafu. Katika upande wa sheria si Waislamu. Wao wana vitu vinaitwa taqiya, na jambo hili ndio jambo ambalo lawachanganya watu wengi katika miji yetu. Ikifika msimu wa Maulidi, mashia wanachangia. Sisi ndugu zenu tunazuliwa uongo kwamba tuna Qur'ani yetu, Qur'ani tunayotumia ni hiyo hiyo ya kwenu. Wanatumia taqiya. Taqiya katika upande wa mashia kwamba akiwakuta watu walia na yeye alia, akiwakuta watu wacheka na yeye acheka, lakini kuna yake ambayo ameyaficha ndani ya moyo. Kwa nini mashia ni masi Waislamu ni makafiri? Kutokana na itikadi walizokuwa nazo, na itikadi hizo ni kutokana na vitabu vyao wenyewe. Kuna vitabu ambavyo ni mu'tamad, vinategemewa. Kitabu kinaitwa Biharul Anwar na Al-Kafi, Usulul Kafi. Ukiangalia ndani ya vile vitabu ndugu zangu, utakuta mambo ya ajabu. Angalia mfano miongoni mwa aqida, itikadi za Mashia, alafu mwenyewe utahukumu. Katika kitabu cha Usulul Kafi, mwanachuoni wao anaitwa Al-Kulaini, wanasema ya kwamba Mashia, Mungu ambaye mtume wake wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huyo sio Mungu wetu.
Waliyadhu billahi min dhalik.
Mtume ambaye khalifa wake wa kwanza ni Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, huyo sio mtume wetu.
Sheikh, hicho ni cha Al-Anwar An-Nu'maniya cha Ni'matullah Al-Jazairi.
Jazairi. Angalia hii itikadi. Mtume Mungu ambaye mtume wake wa mwisho ni Muhammad, huyo sio Mungu wetu. Mtume ambaye khalifa wake wa kwanza ni Abubakar, huyo sio mtume wetu. Twakutana vipi na Mashia? Si hivyo, tuangalie namna wanavyozulia buhutan wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amethibitisha ndani ya Qur'ani katika surati Nur kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha hakufanya uchafu wa zina. Wao ndio wathibitisha kwamba ni mzinifu mkubwa. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Si hivyo, wanasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa hawezi kupata usingizi mpaka aende kwa binti yake Fatima amnyonye matiti. Ndio ilikuwa desturi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo kwamba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa na maradhi, ili apate nafuu aingiliwe nyuma. Yani aqaidi Shiatul Ithna Ashariya, itikadi ya Mashia, wallahi ukiisoma wasikia mwili wasisimka, waona oga. Ukafiri mtupu ndugu zangu katika imani. Lakini wallahi baadhi ya miji yetu mashekhe wallahi wanadanganywa, yani
Swali jamaa. Tafadhali.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, Jibril alayhi salatu wassalam, baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile kazi anazozifanya duniani.
Naam, sawa.
Na swali la pili, malakul maut, maanake utakuta Amerika mtu ankufa, kwetu Mombasa mtu ankufa, sijui Yemen mtu ankufa. Sasa sisi hatukusoma, tumeambiwa tulizo nyinyi mliosoma. Huwa ni vipi? Ni malaika wengine hutoa roho ndio yeye akaja akamaliza au ni vipi? Jazakallahu khair. Na Mwenyezi Mungu akupeleke salama, akuzidishe elimu kwa niaba ya mtu wa Dammam, na sisi tusamehe kama tumefanya makosa yote. Jazakallahu khair.
Jazakallah khair.
Ni kwamba ndugu zangu, Jibril alayhi salam kama inavyofahamika, yeye ndiye kiongozi wa malaika, kwa maana ndiyo rais wa malaika. Na Jibril alayhi salam kazi yake ni kupeleka wahai kwa mitume. Baada ya kuondoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni kwamba ile kazi rasmi ya Jibril alayhi salam kufikisha ujumbe wa Allah inakuwa imesimama. Kwa sasa kazi ambayo anaifanya Jibril alayhi salam, yeye makazi yake ni kwenye mbingu ya saba. Huwa anafanya kazi ya kutoka kwenye mbingu ya saba na kushuka kwenye mbingu ya dunia. Anashuka wakati gani? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kufanya maangamio duniani. Ataka sehemu fulani Allah aangamize kijiji, sehemu fulani Allah alete gharka ya mvua. Allah anaanza kumwambia Jibril alayhi salam, nataka sehemu fulani, siku fulani, muda fulani, mvua inyeshe, watu waangamie, wafe. Au katika ile nchi jirani moto ukawaka, vitu vikaangamia. Allah anapomwambia Jibril alayhi salam, Jibril anafanya kazi ya kuambia malaika wa mbingu ya saba, anashuka mbingu ya sita hadi mbingu ya dunia. Wakishapewa habari anarudi katika mbingu ya saba. Hii ndio kazi ambayo Jibril anaifanya kwa sasa. Malakul Mauti kama alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, yupo na wasaidizi. Yupo na wasaidizi, na kila mtu muda wake wa kuondoka duniani unapokaribia, yeye anakuwa na habari. Kuna maneno mengi kati ya wanachuoni kuhusiana na namna gani anavyojua malakul mauti kwamba fulani bado muda mfupi aondoke duniani. Kuna baadhi ya vitabu wameandika kwamba malakul mauti anakuwa sehemu, mfano labda ofisini, halafu yupo na meza, ikiwa mtu fulani atakiwa afe, jani laondoka, kwa maana akhera kwamba kuna mti mkubwa, huo mti una majina ya kila kiumbe. Muda unapokaribia kufa, lile jani la dondoka hadi kwenye meza, fulani bado dakika 5, malakul mauti anashuka, anachukua wasaidizi wake. Ikiwa ni mtu mwema, anafuatana na malaika wa peponi wakiwa na sanda za peponi na udhuru za peponi, na akiwa ni mtu muovu anafuatana na malaika wa motoni na sanda za motoni na udhuri za motoni. Kwa hiyo anapofika chumbani, malakul mauti na wasaidizi wake wanakaa ukutani. Yule mgonjwa ndio anamuona malakul mauti na wasaidizi tu, watoto, mke, nani, hawaoni kitu. Malakul mauti yeye anakuwa anaangalia muda tu. Muda ukifika basi anasogea mbele, kama ni mtu mwema anaitua nafsi kwa utaratibu, kisha anaiweka kwenye sanda ile, anaifunga, anaweka uthur, anaipeleka akhera. Kwa unaposikia labda ametokea haditha, watu 10, 20 wamekufa kwa pamoja, au unasikia labda nchi fulani, mji fulani Zilzala, watu 100, 1000 wote wamekufa kwa pamoja. Wanaeleza kwamba mfano wa kidunia, ikiwa switch moja waweza kuwasha Dammam nzima, itakuwaje uwezo aliopewa malakul mauti na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Allahu Akbar.
Kwa hiyo unapoangalia mfano wa kidunia halafu ukipeleka katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasalimu amri.
Takbir.
Unaelewa Sheikh?
Jazakallah khair.
Swali jamaa. Tafadhali. Haya, Sheikh.
Ikiwa mtu ameoa mwanamke akamwacha na ana watoto, aruhusiwa kumwoa dadake yule mke?
Anauliza Sheikh Swale kwamba ikiwa Muislamu ameoa,
Jamaa, tunaoteka sisi twajua jawabu. Huyu mtu atufaidisha sisi twateka. Jazakumullah khair.
ukiangalia katika
Nini swala Sheikh?
Muislamu kaoa, kamuoa mwanamke na wamezaa watoto, halafu pakatokea tofauti, yule mwanamke akapewa talaka, yule aliyeachwa yupo na dada yake. Sasa huyu mwanamume aruhusiwa kumuoa yule dada wa mke wake wa kwanza kwa mtalaka. Ni kwamba ukiangalia Qur'ani katika surati Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alieleza wanawake ambao ni haramu kuwaoa na akaeleza wanawake ambao ni halali kuwaoa. Katika wanawake waliokatazwa akasema wa antajma'u baina al-ukhtaini, dada wawili haifai. Wewe umemuoa huyu na huyu mke wako yupo na mdogo wake, ukawakusanya sehemu moja, haifai. Lakini mmoja mkaachana au kafariki, huyu haruhusiwa kumchukua yule mwingine, kwa maana haijakatazwa, yafaa.
Swali la pili, ikiwa ni mtu uko na udhu, yani uenda zako kuswali ama uko kwenye swala ukajikuna mahali pakatoka damu na wewe kuhisi mpaka umerudi nyumbani, ukitoa nguo ukaona ile nguo imejaa damu wakati ule wa swala, ile swala yako yasihi ama lazima uswali tena?
Ni kwamba hilo jambo likitokea kwa wale ambao kusikia swali wa kina mama, Muislamu ametawadha alafu akawa anajikuna ile sehemu aliyojikuna damu zikatoka, lakini bila yeye kujua, kamaliza swala, kafika nyumbani, anaangalia damu zimeenea ile sehemu, ni kwamba ile swala hairejei tena,
Bila yeye inakubaliwa.
swala ni sahihi. Si kujikuna tu. Muislamu umeamka asubuhi, umeenda kuswali alfajiri, baada ya swala ukarejea nyumbani, ukaangalia nguo yako ya ndani, kumbe usiku umejiotelea, huna habari na umekwisha swali, hurejei kuswali, sala ni sahihi. Lakini ukikumbuka ndani ya swala ukasema ngoja nimalizie, hapana. Lakini umekumbuka baada ya kumaliza kuswali, wewe hurejei tena kuswali.
Swala la tatu, watu wengi maswali mengi watu wauliza, mimi nauliza kwa niaba ya watu wengine.
Bismillah.
Leo ni kuuliza na darasa inayokuja pia maswali tupu, mtu jipange.
Allahu Akbar.
Ni kweli ustadhi uondoka, sema darasa inayokuja atakuja mwenye swali lolote kuhusu dini, si lazima iwe kuhusu topic hiyo anaozungumza.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Jazakallah.
Salatul fajri ni sunna kuswali sunna kabla salatul fajri. Je, ufika msikitini swala ya watu waswali ukaswali fajri, waweza kuswali sunna baada ya salatul fajri?
Ni kwamba swala hilo laruhusiwa kisheria. Muislamu umekwenda msikitini, iliyokuwa bora zaidi Muislamu ni kuswalia sunna nyumbani.
Tayeb.
Ikiwa kuna uzito, umekwenda msikitini, wafika msikitini wanaswali wanakimu swala, wewe waswali faradhi.
Ukimaliza kuswali faradhi, kuna namna mbili za kuiswali ile swala ya kablia. Namna ya kwanza, umemaliza kuswali faradhi, usifanye haraka kusimama kuswali sunna ya kablia. Adhkari leta kama kawaida. Ukimaliza kuleta adhkari, wasimama waswali sunna ya kablia. Au ukiwa huna haraka, wakaa msikitini hadi wakati wa shuruku, jua likichomoza ndio waswali ile sunna ya kablia.
Sasa utaswali ile sunna na salatu shuruka pia pamoja ma
Ukitaka. Lakini ile tu umemaliza faradhi ukaleta adhkari, umemaliza, ukiswali ile kablia, kablia haina shida, yafaa. Yote yamethibiti zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Shukran.
Tafadhali Sheikh.
Shekhe, ikiwa mamako akufa na babako yuko, sasa utakuwa ni yatima au si yatima? Mamako akufa lakini babako yuko, wewe ni yatima si yatima?
Umeshakuwa mkubwa.
Wewe mdogo,
Mtoto mdogo.
mtoto mdogo, uzie kwa baba peke yake. Lakini mama tena, je, kama mamako akufa babako yuko, itakuwa yatima si yatima?
Katika upande wa sheria kuna yatima upande wa lugha ya Kiarabu na yatima upande wa kisheria. Ni kwamba kama tulivyotangulia kusema, mnyama anapofiwa na mama aitwa yatima. Bin Adam anapofiwa na wazazi wawili anaitwa yatima kilugha, au anapofiwa na baba anaitwa yatima katika upande wa lugha. Lakini katika upande wa sheria ni kwamba yatima katika binadamu ni yule aliyefiwa na baba. Aliyofiwa na baba, ongeza akiwa mdogo. Ni kwamba umekusha baleghe, upo na mke wajitegemea, baba kafa, wewe kisheria hauitwi yatima, utaitwa yatima kilugha.
Swali jamaa.
Tayeb, Sheikh, kukojoa kwa kusimama haifai. Na ikiwa kuna mtu ana vyuma na yuko kazini, tuseme mchana kama swala ya dhuhuri na alasiri ataipata kazini, na katika kazi yao hakuna choo cha kukaa, ni cha kuchuchumaa. Akiwa amekojoa kwa kusimama alafu arudi nyumbani jioni azikidhi zile swala, hukumu yake ni vipi?
Ni kwamba kusema kwamba kukojoa kwa kusimama haifai sio sahihi. Mwanamume kukojoa amesimama ni sunna. Mwanamume kukojoa amesimama ni sunna, yafaa. Umeeleweka Sheikh Saleh? Ni kwamba tumezoea kwamba haifai Muislamu kukojoa amesimama, utajifananisha na makafiri na nini. Hapana, ni sunna. Yafaa Muislamu mwanamume kukojoa hali ya kuwa amesimama. Kimekatazwa kitu kimoja tu, cheche zile za mikojo
Hatuko.
zisikurejee katika nguo, katika mwili basi. Lakini kukojoa umesimama ni sunna.
Na ukikojoa kwa kusimama, si mikojo ikipiga chini sitarudi kwenye miguu.
Sasa ndiyo yategemea sasa wewe wakojolea sehemu gani? Ile sehemu unayokojolea ikiwa mikojo itashuka chini, au kuna sehemu labda katika baadhi ya vyoo vile vyoo vimetengenezwa vya ukutani, kwa mkojo washuka chini na maji yake, haina shida. Sunna. Wewe kuangalia tu zile cheche tu za mikojo basi. Unaona Sheikh,
Sasa uhakika, maanake zingine ni ndogo, ukojoa kwa kusimama zikurukia kwenye suruali chini.
sheria inaangalia kama unaona zile cheche ambazo huoni sio zasamehewa.
Jamaa, tupate faida huku.
Kama jangwani ukikojoa mkojo tatuka hazikujii, lakini umekojoa kwenye balasi kama hii kwenye mawe zakurujia tatuka.
Au umesimama juu alafu kuna shimo, japokuwa kukojoa ndani ya shimo haifai, yatakiwa mtu awe makini.
Sehemu ya mashimo ni sehemu ambazo mashaitani wanakaa. Kwa hiyo inawezekana ukakojoa ukamkojolea jini, yeye akajua kwamba umefanya kusudi, anatoka mle anakuvaa. Na ndio vile vile wakina mama wakati wanapika, labda mtu ataka kupika wali, amepunguza maji, sasa anaona haya maji hayana kazi, maji yana moto, anayamwaga, anarusha. Inawezekana wakati anayarusha jini amepita, yanamuunguza yale maji. Jini anajua kwamba huyu amefanya kusudi, anafika anamuingia. Kwa hiyo yatakiwa wakati wa kumwaga maji au umekutana na jiwe barabarani, walitoa walitupa sehemu, sema bismillah. Ukimtaja Allah likimwangukia sheitani hawezi akakudhuru.
Sheikh Yassin, swali langu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa yeye, ukoo wake uko unaendelea au umekwisha kabisa? Sasa kule kwetu kama mimi asili yangu natoka upande wa Mombasa, Lamu, tuna ndugu zetu ambao tuwaheshimu masharifu, vipi? Na mimi sisemi swali ya kwamba na watukana wala nini, tunataka tujue, na wewe ndio wenye elimu, uko bado ushahidi kwamba ukoo wake huko, sisi tuko Saudia. Hilo ndio swali langu. Jazakallahu khair.
Ni kwamba ndugu zangu, ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama bado waendelea, na miongoni mwa alama za kiyama atatokea mtu katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyo mtu atakuwa ni mwadilifu. Jina la huyo mtu ni kama jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyo mtu baba yake jina lake ni kama jina la baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana atakuwa anaitwa Muhammad ibn Abdullah, ambaye kwa jina lingine anaitwa Mahdi. Mahdi atakuja na ardhi namna ilivyojaa dhulma, kipindi chake itajaa uadilifu. Na kipindi hicho, ndugu zangu katika imani, wanyama simba, majoka, vitu gani, wale wanyama wote wakali hawatomdhuru binadamu. Watatoka porini, watakuwa mjini. Kobra pita mjini, yani wala hakugongi, ni amani, uadilifu umeenea. Na namna zama tulizo nazo, Uislamu hauna nguvu. Kipindi hicho Uislamu utakuwa na nguvu na makafiri watakuwa wanatoa kodi jizia. Kwa maana familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yaendelea na ipo.
Hivi sasa wako wapi?
Hakuna kwamba eti ni wapo sehemu maalum, wametawanyika sehemu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wapo Makka, kuna wengine wapo Madina na
Afrika wapo? Taifa. Afrika wapo? Taifa. Taifa.
sehemu za Lamu huko masharifu. Sifahamu, lakini tuangalia dhahiri. Maanake hatujaambiwa kwamba kuchokonoa chokonoa, lakini twa dhahiri ikiwa ni katika nasabu hiyo, alhamdulillah.
Atakuja upande gani huyo Mahdi?
Naam.
Yemen atatokea upande gani kulingana na riwaya?
Kutokana na hadithi ni kwamba makao makuu itakuwa ni Bait Maqdis, Sham, Syria. Ndio atakuwepo huko na ndio atakutana na Isa ibn Maryam, na ndio kipindi hicho atakuja Masihi Dajjal, kipindi hicho atatokea Ajuja wa Maajuja.
Ndio mwisho mwisho wa dunia tena huko.
Naam, naam.
Jazakallahu khair.
Allah.
Swali jamaa. Swali.
Salamu alaykum. Nasikia baba. Auliza Sheikh Muhammad, wale mashia tumeambiwa kweli hawako kwenye Uislamu. Maana ukiangalia alivyosema Sheikh kweli hawa ni makafiri. Yafaa kuwapa salamu.
Ni kwamba salamu kama salamu ni Muislamu kwa Muislamu. Umeshaona? Ni kwamba mashia waliopo katika miji yetu wengi vijana, au unakuta baadhi ya maustadhi Wanakwenda kule kwa sababu ya njaa. Mtu ni kwa sababu ya maslahi tu. Kwa hiyo yatakiwa watu wafahamishwe. Lakini wao si muanzi na salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini salamu za kawaida, habari ya asubuhi, haina shida.
Lakini kuna hapa wanaokaa hapa Saudia, tuko nao wengi makazini. Umeingia mahali wao wote wako pale na ndio mazoea ya hapa yani, ukiingia mbele ya watu unatoa salamu. Itabidi inafaa ama haifai.
Na yatakiwa utofautishe Shia aliyoko mbele yako ni Shia wa aina gani? Kwa sababu mashia wako na matabaka.
Hao mashia wa Saudia
Kuna Shia Ithna Asharia, hawa kutokana na hukumu ya wanachuoni ni makafiri kutokana na itikadi yao. Kuna Shia tu Azaidia, wengi waliopo Yemen, hawa si makafiri.
hao hapa tulionao sisi hapa makazini.
Yatakiwa ujue kwamba ni aina gani katika mashia, ni Ithna Asharia au ni Zaidia. Je, wanawakufurisha maswahaba?
Je, wale ibadhi, je? Wale ibadhi wale kwetu kwamba weka mkono chini.
Wamefanyaje?
Wale kwetu weka mkono chini.
Naam.
Wale kwetu weka mkono chini. Ibadhi.
Wamefanyaje?
Wale wako sawa.
Ni kwamba maibadhi ni sehemu katika mashia, na maibadhi kuna itikadi ambazo wanazo zinakwenda kinyume. Ukiangalia Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ya kwamba ujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku ya Kiyama, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba tutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Allahumma ij'alna minhum.
Amen. Maibadhi wanakanusha, na kutokana na aya zilizomo ndani ya Qur'ani, kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam alipotaka kumuona Allah, Allah akamwambia uwezo ukaniona. Kwa ndio ushahidi ambao wanaotoa, lakini sio sahihi kwa sababu Qur'ani inafafanuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya kwamba nyinyi mtamuona Allah kama mnavyoona mwezi wa Lailatul Badri, la tudamuna fi ru'yatihi, hamtosongamana kwamba wanikinga, sogea vizuri, sioni vizuri. Hapana, mtamuona live Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama inshallah. Allahumma amin ya Rabbi.
Na hakuna neema kubwa kuliko kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie katika hawa.
Swali la mwisho Sheikh, Salatul Maghrib inapoadhiniwa kule kwetu Afrika, majority Afrika wasema ikiadhiniwa magharibi kwa swaliwa, hakuna kuswali sunna, sunna baada ya maghrib. Lakini huku ikiadhiniwa kuna karibu dakika 15 watu kuswali sunna. Sawa ni ipi
Ni kwamba kuna sunna ambazo ni rawatib na kuna sunna ambazo sio rawatib. Muislamu akiswali rakaa 12 za sunna
kwa siku?
kwa siku, Allah anamtengenezea kasru katika pepo. Katika hadithi nyingine rakaa 10. Kwa hiyo kwa siku Muislamu akijitahidi akiswali rakaa 10 au rakaa 12 za sunna, hizi ni sunnati rawatib, ye anajengewa kasru katika pepo. Rakaa 2 kabla alfajri, rakaa 4 kabla dhuhri, wasali 2 watoa salamu, wasali 2 watoa salamu, za wasita hizo. Rakaa 2 baada dhuhri 8, rakaa 2 baada al-maghribi 10, rakaa 2 baada ya isha. Hizi ni rakaa 12. Katika hadithi ya rakaa 10, rakaa 2 kabla alfajri, rakaa 2 kabla dhuhri, rakaa 2 baada dhuhri, rakaa 2 baada al-maghribi, rakaa 2 baada al-isha. Hizi ni sunna ni rawatib. Kuna sunna ambazo sio rawatib. Umeingia msikitini, tahiyatul masjid, rakaa 2 au rakaa 4 kabla al-asri. Kabla al-asri kuna sunna, ima unasali rakaa 2 au rakaa 4, lakini sio rawatib. Kuna sunna kabla ya magharibi, hiyo ambayo naelezea hii ya kabla al-magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alisema ya kwamba swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi kwa yule mwenye kutaka. Kwa hiyo ni khiari.
Kwa hiyo sunna ni baada al-maghrib.
Sunna ile rawatib muakada ni baada ya magharibi. Baadia. Hii ya kabla ni khiari ya mtu. Kwa imam akisema kwamba wakimaliza kuadhini tunaswali sunna, sawa. Akisema wakimaliza kuadhini unaqimu moja kwa moja tunaswali, haina shida.
Shukran, jazakallah khair.
Jazakumullah khair. Mungu abariki inshallah na tunufaishe kwa ilmu mliotuletea watu wa Riyadh. Allah yajazikum khair wa yuwaffikum inshallah. Inshallah darasa ijayo itakuwa ni tarehe 10 Februari. Tarehe 10 ndugu zangu, tuambianeni. Waambieni wenzenu waje wapate thawabu, wapate neema kama hizi. Dua Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair.